Sina haja ya salamu yako. Nisikilize mwendazimu wewe. Naomba uingie humo ndani umfikishie habari huyo mwendazimu mwenzio, chizi mwenzio asiyejielewa huyo. Maana balehe zake naye zinampeleka mbio kokote kambi. Sasa nisikilize nikwambie. Nawapa masaa haya 5. Kama hajarudi nyumbani, yani kwa maana kama hajarudisha ngoko zake nyumbani. Yani ndo atajua juu kama mimi ni nani. Yani ndo atanijua mimi ni nani. Nafikiri umenielewa. Tena usiniangalie, muone kwanza. Naona nyinyi mnajitia uchizi. Yaani mimi mwenzenu ndo chizi kushinda nyinyi. Yaani mimi kule Mirembe kule nilipewa vyeti vyote vya uchizi. Umenielewa? Na nikaruhusiwa nitoke nje. Tena usiniangalie kama vile mdolo yako. Muone kwanza. Sura imemshuka kama vile babake yako hapa Kulfi. Ha! Tena wewe hizo bale zako hizo, yani upangalie pa kuzipeleka, lakini sio kwa mdogo wangu mimi. Umenielewa? Mfikishie habari na huyo chizi mwenzio alokuwa humo ndani. Yaani nyinyi kwa nini hamjielewi? Eh? Sasa naondoka. Masaa yangu haya 5. Hajarudi ndo atajua ajue. Muone kwanza. Miguu imempinda kama vile mabanio ya China. Nyinyi si mnatia machizi? Yaani mimi mwenzanu chizi kushinda nyinyi. Yaani masaa 5 yakisha hajarudi.
Hajakaa sawa yani.
Ah, Sister Feti, niambie dadangu.
Nikwambie liweje? Nisikilize nikwambie we mpuuzi wewe. Hivi nyinyi bale zenu zinawapelekesha mbio, si ndio eh? Sasa nisikilize nikwambie. Naomba umfikishie habari huyo mpuuzi mwenzio huyo. Yaani nimempa masaa 5. Kama hajamrudisha mdogo wangu. Hey, yani ndo atajua ajui. Yaani umziki aloingia au mziki mwingine kabisa.
Sijakuelewa bado unamaanisha nini Dafeti?
Ina maana nachokizungumza hapa unielewi au unaongea utopolo? Nakwambia hivi, mfikishie habari huyo mpuzi mwenzio huyo sijui King, sijui Kim, sijui atajua mwenyewe na uendazimu wake. Mdogo wangu nataka arudi nyumbani na nimempa masaa 5. Yaani hayo masaa yakiisha hayo, mdogo wangu hajarudi. Yaani nitakuja kumfanya kitu hiko hata kuja kusema katika maisha yake. Kwa sababu bale zake zinampelekesha eh? Yaani kila nyumba ya hapa kijiji anataka yeye ivamia yeye. Yeye amekuwa nani? Kwa vile vinywele vyake vile. Kama vile mtapia mlo.
Ah, sawa, mi taarifa nitazifikisha, lakini sidhani kama rafiki yangu unamzungumzia hapa ndo amemficha mdogo wako, ila mimi taarifa nitampa.
Sio sidhani. Mdogo wangu anaye yeye. Sasa wewe nakutuma uende ukamwambie. Umenielewa eh? Mdogo wangu yani namtaka arudi haraka iwezekanavyo. Yaani kamfanya vile kama vile ndo mke wake. Yaani pika pakua. Eh? Ah. Ndo utajua ujue. Utajua wewe. Yaani naomba ufikishie hizo habari. Masaa yangu 5 yakiisha hajamrudisha mdogo wangu. Yaani ndo utanijua mimi ndo nani. Nataka umfikishie hizi habari ambazo nazokupa hapa. Yes, anaifanyia mwanamume sana. Yaani lijali sana. Kila nyumba ya kijiji hapa anataka yeye aivalamie. Hey, yaani mimi hapa ndo Kigoma mwisho wa reli. Ukisikia mwingine photocopy. Yaani nitamfanya kitu hiko hata kuja kusahau katika maisha yake. Hey. Nataka mniharibie mdogo wangu kwa upuuzi wenu.
Kwa hiyo unakuniambia nyumbani kwao hayupo pia, wanamtafuta.
Wanamtafuta.
Na dadake amesemaje?
Hapa nimetoka kwao, yaani alichoongea. Nahisi akimpata huyo mtu atamkata vipande vipande amtafune.
Sasa huyu Kisiza atakuwa ameenda wapi? Maana unajua hii sio kaida yake
Ni kweli.
na hajawahi kufanya hivi. Sasa atakuwa wapi? Na dada yake kama unavyomjua, akianzisha timbwili lake hapa kijijini hapa, hakuna mtu atakayeweza kulizima hilo timbwili.
Hayo maneno yenu alinipa mimi sina tamu nayo.
Na huyo mtu ambaye amemfungia sijui amekuwa naye, dadake akija kujua kwamba ndio yuko hiyo sehemu, yani sijui atambebea mbeleko gani yani.
Wewe acha.
Alafu mwana, hii kwa nini usiweke kipini hapa kidogo eh? Ukafanana na kina sikujua cha usiku cha udele. Unapendeza unajua?
Basi mimi kuweka kipindi.
Vibaya hivyo. Ah, tuachane na bwana, ni utani tu unajua.
Sijali.
Usichukulie hivyo. Kama nilivyokuambia, yani wewe jaribu kuchunguza chunguza, ukija kupata kwamba ufafanuzi wote kwamba atakuwa sehemu gani, basi uweze kuniambia na mimi pia niweze kufanya uchunguzi wangu, ili kama nikigundua, ili tuweze kupata ufumbuzi kwamba tunafanyaje.
Hamna shida.
Sawa eh? Ulikuwa unaelekea?
Naelekea nyumbani.
Ah, mimi nilikuwa naelekea huko kwenye mihangaiko yangu kidogo.
Haya.
Eh? Fanya hivyo basi.
Sawa.
Ah, mwana. Macho yako tu jamani. We binti mwana.
Yaani kiukweli rafiki yangu nimechanganyikiwa. Sababu mtihani ambao nimepewa ni mgumu sana. Alikuja Feti nyumbani na kusema kwamba nipo na mdogo wake na Ndani. Ni kweli yule binti nilikuwa namhitaji, lakini siwezi kuharibu utu wake. Kosa ambalo nitakalolifanya kujutia katika maisha yangu ni kumharibia yule binti maisha. Leo naonekana mimi nimemficha ndani. Kumhitaji mtu sio kumchukua. Kosa langu mimi ni nini hapa? Mpaka dada yake anakuja ananiwakia kama mtoto mdogo. Na nilishindwa kujibishana naye kwa sababu najua nikijibishana naye tusingeelewana kwa chochote. Zaidi sana tungeishia kugombana tu. Leo mimi naonekana mjinga kwa sababu ya mdogo wake, au kwa sababu nilikuwa nampenda.
Da. Mimi kwanza nikupe pole sana rafiki yangu. Lakini pia nikusisitize jambo. Nakumbuka nilishawahi kukuambia kwamba acha ukaribu na huyo binti, atakuletea matatizo. Ndo haya sasa yanayotokea. Huyo Feti unamzungumzia wewe hapa, nimetoka kuonana naye muda mchache tu uliopita. Akaniambia maneno kama haya aliyokuambia wewe. Isitoshe, mbaya zaidi, amenisisitiza, anambia tena mwambie nampa masaa 5. Mdogo wangu amesharudi nyumbani. Yakipita masaa 5 mdogo wangu hajarudi atanijua mimi ni nani.
Masaa 5. Kirahisi kabisa masaa 5. Mimi namtolea wapi huyo binti? Kama uniamini basi, nyumba hii hapa, ingia angalia kama yupo humo ndani.
Kiukweli ndugu yangu, hili lishakuwa tatizo. Inabidi uwe naye makini sana yule dada. Asije kuwa mchawi. Atakuweka msukule ndani ndugu yangu, angalia. Waswahili bwana wanasema maneno ya watu sumu, yanaponya na yanaua. Kuwa naye makini sana yule dada. Ila acha tuone mwisho wake utakuwaje ndugu yangu.
Dafeti. Za saizi?
Salama kabisa, sijui wewe.
Ah, nzuri tu, kwema.
Kwema, lakini sio kwema kihivyo. Hivi Ansi, katika pitapita zako zote za hapa kijijini, hujanionea kweli mdogo wangu Kisiza?
Kisiza? Hapana, hapana, maana sijaonana naye.
Basi sawa. Endapo ukinionea utanipa taarifa, kwa sababu leo ana siku kama ya pili hivi nyumbani haonekani. Na hapa nipo kwenye pitapita za kumtafuta. Lakini yote kwa yote, hisia zangu zote zinamuhisi Kim. Na nahisi fika ipo kwa Kim. Ila uchunguzi wangu ukikamilika, nikibaini kuwa yeye ndo alomficha mdogo wangu ndani. Siongei sana. Nahisi atanifahamu vizuri undani wangu ukoje. Na kitu kingine, ninyi vijana wa kijijini hapa, kama mmempenda binti wa mtu, kwa nini msiende kutoa barua kisha ukamuoa kuliko hizi njia za panya hizi mnazopita? Siku mtoto wa mtu atakuja kukufa kwenye mikono yenu, alafu ndo mtajua mjue. Yaani hapo ndo mtajua kuwa sheria ina mkono mrefu. Umempenda mtoto wa mtu, fika nyumbani kwao, mtolee barua, taratibu zote kamilisha, kisha mchukue, nenda naye nyumbani, mfanye unavyotaka. Lakini wewe unachukua majukumu ambayo unayotaka mwenyewe, unamfungia mtoto wa mtu wiki, wiki mbili. Kiukweli mimi nikijua mdogo wangu sehemu alipo, huyo mtu sitomwacha salama.
Basi sawa, mimi nafika hapo gengeni mara moja. Ila kama ukinionea huyo binti unaweza ukanipa taarifa.
Dafeti, nimekuelewa, lakini sasa hapo kwenye vijana hapo yaani sio vijana wote ambao wenye tabia hizo hapa kijijini, ni baadhi yao tu. Kama mimi nadhani unanijua na unanielewa tu kwamba mimi siwezi kufanya kitu kama hicho yani.
Nakufahamu fika kuwa wewe Hansi ni mvulana wa hapa kijijini na mtaratibu na ni mpole na mkarimu pia. Ila mimi nimejaribu tu kukupa usia wangu, pengine labda utaufanyia kazi. Basi sawa, mimi ngoja nikuache, lakini usisahau maagizo yangu.
Sawa.
Aya. Basi ukinionea utanifahamisha.
Ah, sawa.
Sawa.